Ukishakuwa na kibali, sheria haina nguvu juu ya kibali mpaka kile haja ya moyo wako itimilizike. Haleluya. Haleluya. Somo la leo ni zuri mno na nampa pole aliyekuwa hayupo, lakini pia najua alikuwa amekusudiwa siwepo. Wewe uliyekusudiwa kuwepo siku ya leo, baada ya somo la leo, Mungu akayabadilishe maisha yako.
Yes.
Haleluya. Lakini pia somo la leo ni somo la ajabu mno. Najua umesha kufundishwa, umesha kuhubiriwa, but haujawahi kuhubiriwa kwa staili ya kuhubiri siku ya leo. Tuna masomo la leo nasema neema au kibali kilichokuwa juu ya Musa. Neema au kibali ambacho Mungu alikiruhusu juu ya Musa, ambacho kibali hicho kinakupa upendeleo popote unapokwenda, mpaka hata aliyekupa kibali anakuonea wivu.
Teacher. My father.
Utanielewa vizuri baadaye. Unakuja kuona maandiko yanasema kwamba Mungu aliruhusu Musa awe na kibali kwa kila mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kile kibali ambacho alichopewa Musa, ilifika hatua hata makosa akiyatenda, yale makosa hayaonekaniki.
Teacher.
Kwa nini? Kile kibali au ile neema inakinzana na sheria. Ukishakuwa na kibali, sheria haina nguvu juu ya kibali mpaka kile haja ya moyo wako itimilizike, then baadaye sheria iko sawa. Na utaki.
Teacher.
Nataka kusikia watu wenye afya zao. Maandiko yanasema hivi. Ukisoma andiko, kibali ambacho nitakuombea siku ya leo au neema itakayoachiliwa siku ya leo juu yako ni neema ambayo itapindisha sheria.
Teacher.
Neema ambayo itakinzana na sheria. Lengo tu kwanza ufanikiwe. Ukishafanikiwa, sheria inafuata mkono wake.
My father, my father.
Kwa sababu hichi kibali si kibali cha kawaida. Ni kibali ambacho kitatengeneza uadui katika rafiki yako. Wakristo mbona sasa? Ni kibali ambacho utaingia ofisini, watakuchukia kwa sababu ile neema iliyo juu yako, watakuhamishia kitengo. Baada ya kuhamishia kile kitengo, wakuhamishia kitengo kingine, kile kitengo cha kuhamishia wao, wanashangaa baada ya mwezi mmoja wanaongeza mshahara. Why? Kile kibali kinakinzana na sheria zao. Ndio kama unaelewa Kristo mahali hapa.
Teacher.
Kibali kinasemaje? Kinasema huyu mtu hana makosa. Huyu mtu hastahili position mahali aliyopo siku leo. Huyu mtu anapaswa kuwa bosi fulani mahali fulani. Kibali kinazungumza. Wakristo kwa sababu kibali ambacho nakizungumza siku leo au neema ambayo inazungumza siku leo ambayo Musa alikuwa nayo. Na ilikuwa na Yusufu pia. Ilikuwa na Ibrahim pia. Tuko sawa? Haleluya. Ni neema ambayo au ni kibali ambacho hata kibali ambacho ukiwa nacho, yani unapendwa bila sababu. Tena sio na watu ovyo ovyo, watu wenye
My father. Teacher.
sina maana kwamba kuna watu ovyo ovyo, lakini kuna watu wengine level ni chini sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hichi nitakwambia siku ya leo, nataka nikwambie kitakupa kibali mbele ya kila mkuu.
I
Mbele ya kila mkuu. Mbele ya kila mkuu. Kuna wengine mtaitwa hata wengine ni wafanyakazi wa ndani. Utajishangaa umekwenda kufanya kazi ya ndani kwa rais. Unakataa sasa. Lakini haina maana kwamba haufai mpaka kuwa houseboy wa nyumba ya rais. Ni mazingira ambayo Mungu anayatengeneza, hata kama elimu yako iko chini, ukishakaa Alafu ukamtumbukiza kwenye shimo. Alafu kibali kinasema mtumbukiza sawa, lakini hapaswi kufa. Yaani itatokea unafanya makosa, yaani lazima ufukuzwe kazi, lakini ukisha pia tu lazima no, hapaswi kufukuzwa kazi, anapaswa kupromotiwa, anapaswa kupata promotion, hafai kufukuzwa kazi huyu. Kile kibali ambacho kipo juu yako kinazungumza kinyume na adui zako. Sawa?
My Father. Take side, Daddy.
Haleluya. Hivi mtu Mungu anaelewa vizuri? Kibali sema huyu hajafanya makosa, huyu hapaswi kufukuzwa, bali anapaswa kupotolewa hapa chini kwa hapa juu zaidi. Hivyo nafikiri bila kibali nani Yusuf angetaka kubakwa na nani na mke wa Potifa?
No.
Yaani ilikuwa unajua sije kuwa na mwanamke akibaka eh. Ilikuwa ni kali hiyo. Kibali.
Yes.
Sio sana. Haleluya. Tukia siku moja tu rais anapita somewhere na ukasema sema wewe ni nani? Fulani, naomba nifuate ofisini kwangu.
My Father.
Mkuu anasimama mahali anahutubia jamii, anasema wewe naomba sema juu, nasema juu. Wewe fulani, wewe RPC nani, sorry, nani? Wa chini ni DC eh? Hey DC, nipe namba za mtu alafu kesho umlete gari yako ofisini kwangu.
My Father, my Father. We are favored. We are promoted.
Alafu unasema nimesikia sauti kinaambia nikupe milioni 30 hizi, kafanyie biashara na usirudishe, hapana, weka tumie tufanye biashara. Na sitaki kujua unaendeleaje, maana kibali kipo juu yako kinasema huyu anastahili kustahilishwa, huyu anastahili kuwa bosi, wewe tufanye biashara. Aye. Wakristo, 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 Wakristo. Leo ni siku ambayo Mungu atabadilisha maisha yako jumla. Haleluya. Kibali kinasema huyu mtu amepata neema. Bwana asifiwe sana. Nishaambia kisheria unapotenda dhambi lazima ufe. Hakuna kupitisha kona. Lazima ni sheria. Tuko sawa? Lakini neema inasema no. Anastahili kwenda kuishi. Kuna kazi bado hajaifanya. Nataka nitoe hiyo roho ya dhambi, niingize Roho Takatifu ndani yake, ili aishi maisha matakatifu, anitumikie mimi. Japo watu wanasema nini? Angalia mwanamke alipokamatwa wakajichanganya, wangeua mwenyewe kule porini alipomkuta, wakamshika wakampeleka kwa Yesu. Wakamwambia Yesu, Torati inasema hivi, mtu anapofumaniwa sharti apigwe mpaka afe. Yesu hakujibu. Kaandika fulani jana ulizini na mke wa fulani, fulani ulikuwa hivi na hivi. Kwa nini mpaka ameanza kuona matendo watu wengine? Kile kibali hakiruhusu mtu afe.
Oh, yes.
Kuna kazi ambayo anapaswa ifanye kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Jesus. Amen.
Wakristo si imetoka pilo leo kwa hapa ni kanisani, wababa zako mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Kibali kinasimama katikati, kinasema huyu anastahili kuwa bosi, huyu hastahili kuwa maskini, huyu hastahili kuajiriwa, huyu anapaswa kumiliki makampuni yake ya usafirishaji, makampuni yake ya kupeleka vitu nje ya nchi, makampuni yake. Yeye anapaswa kuwa bosi, anapaswa kuwa final say.
Amen, Daddy. Power, power, power. My God.
Alafu kibali cha ajabu sana. Kibali kinakumvisi hata yule ambaye alikuwa kibali alisema, jamani, ulichosema kama hakipo kwenye maandiko lakini nitakitenda.
Yes, Daddy.
Hichi ambacho umekisema ndugu hakipo kwenye katiba nchi ya Tanzania, hakipo kwenye sheria zetu, lakini kwa kuwa umesema wewe, rais hana namna ya kufanya, lazima akupatie kile unachohitaji kuwa nacho. Why? Ile neema, kile kibali kipo juu yako, kimekufunika. Hawakuoni wewe, wanamwona Mungu aliye hai ndani
Nasoma daddy. Anasema wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa akiwa na zini.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe
Si tumezoea mtu akishazini lazima apigwe mpaka afe.
Yes, daddy. Wanawake namna hii.
Namna hii.
Anasema nawe wasemaje?
Unasemaje?
Nao
Hakujua Yesu hakuja kwa sababu ya sheria, amekuja kwa sababu ya neema.
Amen.
Unasikia? Baada ya hichi kibali, hata ugonjwa sema jamani, huyu mtu ana kibali kwa Bwana, tuondokeni.
Yes.
Na kansa itaondoke yenyewe. HIV itaondoke yenyewe. Pressure itaondoke yenyewe. Kisukari itaondoke yenyewe. Utakuwa salama salimini. Dhambi itaondoke yenyewe. Utashangaa kila dhambi inaondoka, kila tabia inaondoka, inaingia roho njema ndani yako, inakucontrol, inakupelekea uishi kama Mungu anavyotaka uwe.
My Father. Preach on, daddy.
Wakristo mnanisikia jamani wewe? Mwanielewa?
Yes.
Sasa angalia hiki kitabu cha Kutoka 33 sura 17.
Yes.
Waangalie Musa alichokifanya pale. Yaani Mungu anajichanganya kwa sababu alishampa mamlaka yote. Bidi Mungu afuate Musa alivyosema. Hautaki. Nataka kuambia sheria zikapitishwa kwa ajili yako tu. Labda huko.
Jesus.
Nasema vinyie. Sheria inaweza kupitishwa kwa ajili yako tu. Nimechoka labda hapo. Nye. Sheria ikapindishwa kwa sababu yako tu.
My Father.
Sheria inaweza pindishwa kwa sababu yako tu.
I
I don't know kama unanielewa. Nasema sheria inaweza pindishwa kwa sababu yako tu. Baada ya isho kuwa softly, sheria inafuatwa tena upya.
too much. Daddy, too much.
Yaani sheria inaachwa kwa muda. Jamani, tumesema Frank ameshakuwa na kibali tayari. Lazima tupe milioni 200, ameshakuwa na busara tayari. Wewe wakishakupa hela ndio akila rejea. Wasifanye makosa tena kama haya. Wote sasa hivi.
One mistake.
Unanielewa Kristo? Unasikia? Wao wanasema harusi yako tuahirishe. Anatokea mfadhili kutoka huko alikotokea. Anasema harusi haitaahirishwa. Natoa milioni 30 kwenye akaunti ya mtu. Mwambie afunge ndoa. Bwana amekusudia ndoa hii ifungishwe mwezi huu. Haleluya. Kwanza kwa kibali.
Kibali. Take some.
Utaona Musa. Mungu anamwambia Musa, hata aliyosema Musa nitayafanya kwa kuwa tu umepata neema machoni pangu. Kwa sina namna nikikuangalia yule mwenyewe. Ikafika watu wakati utafukuzwa kazi, rais anasema hapana, huyo asifukuzwe kazi, huyo anapaswa kuwa mkurugenzi wa jiji, anapaswa kuwa meya wa jiji, anapaswa kuwa mkuu wa mkoa, anapaswa kuwa
Kutoka 33 mstari wa 17.
Sema.
Anasema Bwana akamwambia Musa.
Mwambie tena Kutoka 33 mstari wa 17.
Yes, daddy.
Inasema Biblia.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena.
Bwana akamwambia Musa, Neno gani? Subiri kwanza. Neno ulisema
Musa.
Mmetoka wapi nyinyi? Ila neno aliongea neno, ile neno.
Musa.
Ni vipi unafikiri? Sio neema, cha neema. Hasa kibali. Neno gani ongea Musa? Maana Musa wewe Mungu, hawa watu sio kwako tena. Wakiwa katika uso wa dunia hawakuhusu.
My father, my father. Prophetic school.
Inafika tu rais anasema jamaa nataka eneo fulani fulani, basi nataka nitoe bilioni 3 somewhere. Lakini naomba fulani anakuja kwanza akague. Anapita anasikia anamwambia huyu Anastahili kusimamia hizo bilioni 3.
We are promoted.
Alafu anajisahau, anasema kwa sababu ni pesa yangu nasimamia, chukua 500 ya kwako.
We are protected.
Alafu hii inayobaki wagae wengine. Alafu kwa msimamizi watembelee, wasalimie, wajue unaendelea.
Oh yes.
Wamechoka huko nao, labda nihamie huko. Okay. Hichi kibali cha namna hii kinakutengeneza maadui. Tena hasa watu wa karibu na wewe. Kwa sababu watu wangetarajia kuona una gari moja, una nyumba moja, lakini ghafla bin vu. Wanashangaa, umegusa biashara kadogo tu, hela imefunguka. Wanasema leo ndani ya madini unakutana na mtu anakuuzia bilioni 1 anakupa kwa milioni 15. Ukishika ndio unaona unauza bilioni 1 na hela.
Jesus.
Imetoka kimandolo. Kina mimi nakaa huku na unanifurahisha kidogo. Huku naelewa elewa. Huku naelewa elewa, huku sielewi. Ninasema hivi, kile kibali ambacho Mungu juu yako, wengine wanapigwa upofu, watakupa vitu vya thamani, watakupa vitu vya thamani. Baadaye ukienda kuuza, utajikuta na hela ya kutosha. Maana neema ya Mungu ipo juu yako, kibali cha Mungu juu yako, hakuna anayeweza kukuzuia. Sio, unaelewa? Kibali kinasema okay, wanasema unajua huyu mtu umri wake umeenda, asina hata akolewa azai tena. Kibali anasema atazaa, kishaolewa tu ndani ya mwezi mmoja anapata mimba. Akipata mimba wataingia watoto wangapi? Watatu. Unasikia Mkristo? Haleluya. Bwana asifiwe sana Kristo. Kibali kinasema huyu swali zeni. Tumempa muda kwa sababu nataka watoto wakiwa tumbo lake. Wataki vile huyu baba hawatakuwa watu wa kawaida. Sio watakuwa jeneza, watakuwa genius. Kuna jeneza
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Haleluya. Hawatakuwa jeneza, watakuwa
Genius.
maana ya jeneza ni bongolala. Tulipo tu. Naitwa nani? Hata maana nasema bora ongeza ngodi tumboni nini wewe? Bwana asifiwe Kristo. Hicho kibali kiwe juu yako. Na wewe ni mimi. Kibali kiwe juu yako. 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 Kiwe juu yenu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho kibali cha kufanya njia pasipo na njia kiwe juu yako. Haleluya. Amekuelewa vizuri? Mwenzako mimi ndo bosi wako. Mwambie. Mwambie toa heshima haraka. Wewe kama unajua kununa. Wala sio sana.
Amen.
Angalia, Musa, Mungu anamwambia Musa, hata kile tukinena japo hakipo kwenye maandiko ya Torati, lakini kwa sababu amesema Musa, tutakifanya hicho pia.
Oh yes. My father, my father.
Sina namna. Yaani nimekupenda nikakupendelea mpaka nikajisahau. Unakasirika? Unaona mtu Mungu? Yaani Mungu mpaka anasikia, yaani Mungu anampendelea Musa mpaka anajisahau. Tafuta mtu aliyeitwa Mungu duniani, tofauti na Musa. Mwana nimekupendelea mimi mpaka sasa hata Misri, mimi naona sio nikae mimi kwanza, Musa huyu Mungu sasa.
Jesus.
Yaani Mungu anajisahau. Yaani ile neema ameachia yake neema kile kibali kwa Musa. Alafu Mungu mpaka anajisahau sasa, niko jamani, hapa anivutie huyu jamaa huyu. Hivi kwani uje kuwa na mtu karibu hapo ukiona nasikia raha. Unasikia hata kucheka tu. Kuna mtu ukiwa naye unasikia njaa haraka. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna mtu ukiwa naye karibu hata Ujana no problem, una feel uko okay tu, usikii njaa, lakini kuna mtu ukiwa naye unaambia nasikia tumbo la kuharisha, unakata na jumla. Haleluya wa Kristo. Hii neema Bwana ikija juu yako, Yesu ikija juu yako, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautazoeleka. Kila leo utakuwa mpya, utakuwa mpya, utakuwa mpya, utakuwa mtu mpya kila leo. Haleluya. Hichi kibali, yani sometimes hichi kibali kinakupa raha tu. Umeshaona unaanza kucheka mwenyewe. Yaani umeshapata raha ambayo wewe uko mwenyewe unasema. Yaani mwenyewe bado unacheka mwenyewe. Ukionyesha haoni. Yaani kuna raha inaingia, kile kibali kinakufunika. Unaona utukufu wa Bwana. Haleluya. Watu kama unacheka mwenyewe kumbe kuna malaika wako around. Mimi sasa kama unacheka nyuma malaika anacheka. Mtu Mungu. Yaani unasikia raha fulani ile. Hey, Bwana. Haleluya.
Sir.
Unafanya biashara, unashangaa wateja waje kwa mtu mwingine, wanakuja kwako kwanza. Mpaka biashara yako inaisha, alafu unafunga unasema bye kwa elimu. Hicho kibali ni cha ajabu, cha kipekee. Ni kibali ambacho Mungu akiruhusu kwako. Oh, waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Hey, waliokusahau watakutafuta. Hey, waliokupuuza watakuwa na mtu wa thamani. Hey, waliokubeza watakuwa karibu na watajipendekeza wenyewe. Hey, matajiri watakutafuta wenyewe kwa sababu ya neema iliyo juu yako.
Prophetic
Haleluya. Haleluya. Leo nitaomba upako wa kugombaniwa. Yaani anatokea mtu ana milioni zake 40.
Prophetic kugombaniwa anointing.
Sasa kelele kinamwasha. Unamtafuta mkaka. Akishakuja kwako anataka muongee, anasema mimi milioni 100 tufanye biashara. Anakuja mwingine 150, mwingine 300, mwingine 400.
Jesus.
Anasema my brother, mimi sina mimi naomba watoto wafanye biashara. Okay. Nafanya hivi. Hela zako usitumie, tumia hela zangu.
Prophetic kugombaniwa anointing.
Hicho kibali. Hela yako usitumie. Chukua hela yangu itufanye biashara my brother. Kinaitwa kibali. Woo! Au neema. Hizi neema zina zote. Hey. Soma leo mpaka mwisho. Usikie Mungu anamwambia Musa.
Amen. Anasema Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele,
Akamwambia Musa, nitafanya hilo neno kwa maana umepata neema mbele zangu.
nami nakujua jina lako. My father, my father, take side, preach side in prophetic school.
Mmechoka? Waimbaji mlioko mahali hapa, ninaamuru mikutano sio hapa Arusha. Na sio kwenda kuimba hapo kwenye mavumbi. Jukwaa nyoka kama unasema hii jukwaa ni mimi tayari kujijua. Unalisikia wewe Mkristo? Ah? Kile kibali unashangaa unaitwa huko mikutano, mtu mmoja hata kizungu hujui, unajua tu yes no. Alafu unaitwa kwenda kuimba China. Chancho haya ha. Haleluya. Kiingereza hiyo unajua yes na no maisha yako.
Of course.
No, of course. Yes, I do. Hivyo tu. Unashangaa Mungu anaachilia neema hiyo. Unashangaa Benny Hinn anakuita.
Woo! Favor, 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 grace.
Tuna watumishi wengi lakini Benny Hinn pia amechanganyika na Mwisraeli. Katikati ya Kristo anakuita. Unakutana kanisa na watu 40,000.
Utashangaa kwa vile umezoea hapa Kimandolo watu sita tu. Unaanza. Haleluya. Haleluya. Hichi kibali Mungu achie juu yako Mkristo. Hey, uliyekuwa kwenye ibada leo, Mungu achie neema juu yako. Aiachilie neema juu yako. Ikawe juu yako. Ikawe juu yako. Ikawe juu yako. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Woo! Hichi kibali Bwana ni kizuri, mwambie mwenzako ni kizuri. Sasa ngoja tunasema kitu kimoja. Na nimehubiri sana hiyo kibali. Kibali kuja juu yako, nimesema watu wachukie, marafiki zako watakuchukia. Ipo hivyo. Kwa mfano, wanafanya biashara zako. Wenyewe wakienda kufanya biashara wanafeli. Wewe ukiapia tu inatiki.
Favor.
Lazima waanze. Kwani yeye ana nini? Yeye ana nini? Yeye ana nini? Unasikia? Haleluya. Ilifika mahali wanaona kama Musa anajisikia na Miriam. Wakasema wewe kaka wewe, mimi nikutangulia kutoka. Acha ujinga bwana. Mungu anaongea peke yako. Ongea na mimi. Acha wazimu bwana wewe. Haruni, dogo lako hilo. Kwanza lilitoka kwenye safina, sio kweli lilikuwa kwenye safina katupa kule. Sasa mimi Mungu ameonyesha kwenda huko. Mimi naweza pia mkasema nini? Mungu anasema okay, unashindana na huyu mtu eh. Wewe usikufa. Ana mission yako. Miriam, ukome.
Amen. Nitasoma dada. Anasema kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi.
Mwanamke mkushi. Nishaambia yaani siku ya Ijumaa eh?
Wakasema, je, yes daddy.
Yasema Mkushi Mwafrika.
Yes daddy.
Musa hakuwa mzungu. Sorry, hakuwa mtu mweupe.
Yes papa.
Alioa Mwafrika.
Yes daddy.
Mkushi ni mtu Mwafrika. Kushi, watu weusi.
Yes daddy.
Ndio maana walikuwa wanapigana naye. Bwana asifiwe sana.
Yes daddy.
Sina neema. Yaani Yesu amezaliwa tu kakimbilia Misri. Afrika pia. Bwana asifiwe sana. Musa mwenyewe aliamua kuchukua Mwafrika kutengeneza undugu haraka. Wewe mzungu ukienda kwake atengenezi pilau. Nenda kwa rafiki yako msalimie kule Kimandolo leo. Mwambie nakuja kwako. Atafuta kuku, atafuta unyama, achemshe hivi vizuri iliyojaa kiwe laini, afu na pilau. Anakekea nyanya. Jambo lake siku zote. Kwa sababu anakuja. Nadhani Musa alikwenda kwa binti mapema kumsalimiaga. Alipoandaliwa akasema sina haja kutafuta wa kwetu. Acha nikae.
Prophet kigusa unate.
Haleluya. Haleluya. Yaani ile hichi kibali kinakupa adui. Watu walio naye karibu wanakuchukia. Kwa mfano tena. Walimu huko ndani? Kisha mkono juu. Unafanya kazi shusha. Unafanya kazi na walimu wenzako mikono. Unafanya kazi nini? Walimu wenzako. Alafu unashangaa ghafla pa. Wale wanachaguliwa kwa mkuu ndio msemaji wa mwisho bila wewe. Alafu unaoongoza wana vitambi, unaoongoza wana mvi, unaoongoza hawana nywele. Wewe yangu mdogo. Wasema bosi, ngoja bosi aje. Alafu ukitokelea muone.
Favor.
Bosi gani hapa? Alafu anapoongea tu vile tumbo la bora laingia, anakimbia kabisa. Kwa nini? Amegusa mboni jicho la Bwana.
Touch not.
Haleluya. Haleluya. Hichi kibali kinakufanya yaani wale marafiki ambao karibu na wewe siku zote, kwa sababu hichi kibali kinavuta walio wakubwa. Tupo sawa? Yaani walikuwa mtu wa kawaida, alafu wakakuacha, wakaona wenyewe wako huko juu zaidi kuliko wewe. Alafu Mungu sana kuwaleta watu wakubwa kwako. Hawa walio rafiki zako tena wanakuchukia. Alafu ghafla ofisini wanasema kuanzia leo Anastasia ndo mkuu wa hiyo ofisi. Na hakuna anayepindisha.